Kama isingalikuwepo tusingalikanyaga mahali hapa. Tangu misingi ya ulimwengu kujengwa, sikuwahi kukanyaga Mtunduru. Sikuwahi kufikiri kama siku moja ningekuwepo mahali hapa. Katika ndoto zangu sikuwahi kuwaza kama kuna kijiji kinaitwa Mtunduru. Lakini leo kwa neema ya Yesu na upendeleo wake wa pekee niko mahali hapa. Ninakuletea habari njema ya Yesu Kristo, huyu aliyekufa akafufuka, ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba, na inakuja siku atahukumu walio hai na waliokufa. Huyo ni simba anaitwa wa kabila la Yuda. Wako watu wengi wamekuja wamepita, wako manabii na mitume wengi wamepita, wamekufa wakaoza. Lakini tunatangaza habari ya mwanaume mmoja ambaye amekufa akafufuka, anaishi na atakuja kuhukumu wote walio na mwili. Utasimama kwa picha ya namna gani mbele yake? Ili hali ulisikia habari njema, ili hali ulisikia wachungaji hao wakihubiri, wakikushuhudia usiku na mchana. Maana wapo katikati yenu, wanakula nanyi, wanaishi nanyi, wanashiriki katika matukio mbalimbali ya kijamii, wakiwashuhudia habari njema za Yesu. Lakini moyo wako umekuwa mgumu kufunguka kupokea neema iliyokuu ya kumjua Yesu. Lakini leo anabisha hodi kwa mara nyingine ndani ya moyo wako. Fungua moyo wako ndugu yangu mpendwa, maana Yesu anakupenda. Yesu anakupenda. Yesu anakuhitaji. Yesu hataki upotee. Usidanganywe na dhehebu, usidanganywe na dini. Yesu ndiyo kila kitu. Leo tunasema wajanja wote ni kwa Yesu. Ukiwa nje ya Yesu umeangamia, ukiwa nje ya Yesu umepotea. Lakini ukimpata yeye umepata vyote. Ukimpata Yesu umepata uzima wa milele. Ukimpata Yesu umepata faraja ya kudumu. Ukimpata Yesu umefunguliwa kutoka katika vifungo mbalimbali. Lakini ukimpata Yesu umevushwa kutoka katika mauti kuingia katika uzima wa milele. Haleluya! Ni shauku yangu jioni ya leo ujifikirie ndani ya moyo wako. Hebu jitafakari ndugu yangu ndani ya moyo wako. Maisha ambayo unaishi, je, yanampendeza Mungu? Maisha ambayo unaishi, je, yanaipendeza jamii ambayo unaishi nayo? Napenda kurudia maneno haya na ninajisikia kuyarudia tena katika kijiji cha Mtunduru. Katika serikali yetu isiyokuwa na dini, lakini watendaji wote wana dini, yani watendaji wa serikali wana dini. Kwa maana ya kwamba hawa watu ambao wako ndani ya serikali ambao wana dini, hakuna mtu yoyote ambaye anafurahishwa na mtu mwenye matendo mabaya. Mungu atusaidie sana. Hakuna mtu au hakuna jamii ambayo inafurahishwa na mtu muongo, maana mtu muongo anawagonganisha watu katika jamii. Hakuna jamii ambayo inafurahishwa na mtu ambaye ni mzinzi. Hakuna. Hata kama hawajamjua Yesu, hawapendezwi na mtu mzinzi, hawapendezwi na mtu muongo, hawapendezwi na mtu mchawi. Mungu atusaidie sana. Ikiwa wasioamini hawapendi kusikia mambo mabaya yanayotendeka katikati yao, je, mbele za Mungu inakuwaje? Biblia inasema ikiwa ninyi mlio waovu hamuwezi mkawapa watoto wenu vilivyo vibaya, je, Mungu wenu wa mbinguni hatashindwa kutenda yaliyo mema juu yenu? Mungu atusaidie sana. Nasema maneno hayo kutoka katika Biblia, maana Yesu aliwauliza wanafunzi wake, je, ni nani aliye mzazi ambaye mwanawe anaweza akamwomba mkate naye asimpe mkate akampa nyoka au akampa nge? Akasema, ikiwa ninyi mlio waovu mnaweza kuwapa vilivyo vyema wanenu, ni zaidi sana kwa Mungu wenu muombapo katika roho na kweli. Wakati mwingine Umeshikiliwa katika eneo fulani la dini, ukiamini kwamba uko salama, kumbe hauko salama. Wakati mwingine umefungwa na hali fulani ya kuabudu sanamu. Sanamu ni nini? Mungu atusaidie sana. Sanamu ni kutenda ibada iliyo kinyume na mpango wa Mungu. Ibada yoyote unayoifanya kinyume na mpango wa Mungu, hiyo ni sanamu. Kuna watu wanaoabudu katika miti, kuna watu ambao ni wachawi, kuna watu ambao wanaenda kwa waganga wa kienyeji. Hizo ni sanamu ambazo Mungu hapendezwi nazo. Biblia inasema wa kuabudiwa ni Mungu mmoja tu, na sio wanadamu, sio waganga wa kienyeji, sio wachawi. Halo, jioni ya leo Biblia inasema waongo, waizi, wazinzi, hao ambao ndio washerati, waabuduo sanamu, wachawi, hao wote ni katika ziwa liwakalo moto na kiberiti. Je, umejiandaaje ndugu yangu jioni ya leo? Ikitokea Yesu anahitaji, au ikitokea leo umekufa, unaenda wapi? Ikitokea leo umedondoka, umeaga dunia hii, unaenda wapi? Hebu jifikirie ndugu yangu mpendwa. Wakati mwingine uliongea uongo leo asubuhi, wakati mwingine uliongea uongo hata mchana wa leo, lakini neema ya Mungu bado ipo kwako. Neema ya Mungu bado haijafungwa juu ya maisha yako. Mungu anakuhitaji ili akufanye kuwa kiumbe kipya. Ndio maana katika kitabu cha Yohana ile sura ya 3 mstari wa 16 na wa 17, Biblia inasema, tazama jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Lakini mstari wa 17 Biblia inasema asiyeamini amekwisha kuhukumiwa. Mungu atusaidie sana. Kwa nini uendelee kubaki katika kutokuamini? Kwa nini uendelee kubaki katika hukumu wakati neema iko wazi? Inasema aaminie ataokolewa, aaminie atakuwa katika sehemu ya wana wa Mungu, atakuwa katika sehemu ya wanaoingia kutoka mautini kuingia katika uzimani. Bwana Yesu atusaidie sana. Tazama maisha ambayo uko nayo, wakati mwingine sio maisha ambayo Mungu ametazamia uyaishi. Wakati mwingine umetamani kufika katika kiwango fulani cha maisha, lakini umeshindwa kufika. Wakati mwingine umetamani, umekuwa na shauku moyoni mwako uishi kama fulani anavyoishi, lakini matokeo yake yamekuwa sivyo. Wakati mwingine umekuwa kila ukipata mchumba anakukimbia. Wakati mwingine umekuwa kila ukipanga mipango ya kuendelea mbele katika maisha yako imekuwa ikiyeyuka kama upepo, ikiyeyuka kama ice cream katikati ya jua. Wakati mwingine umekuwa ukipanga mipango na watu ya kuwa na maendeleo au ya kufanya jambo fulani, baada ya masaa machache au siku chache wale watu wanayeyuka kama ukuongea nao na kupanga nao jambo katika maisha. Lakini jioni ya leo iko neema ya Yesu inayokuhitaji ufungue moyo wako tu umpokee. Ukimpokea yeye atakupa neema, atakupa watu sahihi wa kusimama nawe, atakupa watu sahihi wa kukuonyesha mwelekeo sahihi wa maisha yako, atakuonyesha destiny yako, atakuonyesha hatima ya maisha yako, atakuonyesha wapi ambako unapaswa kuwa, atakuonyesha wapi ambako ulitakiwa kuwa. Mungu atusaidie sana. Ngoja nikupe ushuhuda mfupi ambao unanihusu mimi mwenyewe. Kabla sijaokoka nilikuwa nikifanya kazi. Mimi ni mfanyabiashara, nilikuwa nikifanya kazi nikipata pesa nyingi, nimeshika mamilioni ya pesa, lakini yale mamilioni ya pesa hayakunifaa kitu, hayakunisaidia kitu. Niliweza kuwa na shilingi na miliki milioni 10, 10 na niko nazo, lakini naishi nyumba ya kupanga. Na nikiwa na jeuri kabisa, nikiwa kijana, nasema pesa yangu ndiyo nyumba yangu. Nalipa kodi ya nyumba ya mwaka mzima, naishi vile ambavyo ninataka, nikiamini kwamba pesa ni kila kitu katika maisha. Hello. Lakini kumbe pesa sio kila kitu katika maisha. Lakini kumbe pesa sio hekima na busara katika maisha. Unaweza ukawa na pesa usiwe na hekima. Unaweza ukawa na pesa bado hiyo pesa ikawa ndio chanzo cha kukuangamiza wewe. Mungu atusaidie sana. Niliishi nikila ninachokitaka, nikifanya ninachokitaka, kwa sababu nilikuwa na pesa, nikiamini kwamba pesa ndio kila kitu katika maisha yangu. Miaka ya 2002, 2003 kuja mpaka 2006 namiliki pesa zangu zisizopungua milioni 15, 20, niko nazo tu, lakini hazinisaidii kitu pesa hizo. Naishi nyumba ya kupanga. Hizi milioni 15, 20 kwa miaka 2002 na 3 mpaka kuja 2006 kwa SINGIDA nilikuwa na uwezo wa kumiliki nyumba 3, 4 ambazo nyumba hizo naweza nikapangisha watu, lakini hata kiwanja sina. Hello. Unaweza ukawa na mali lakini mali yako isikusaidie. Unaweza ukawa na mali lakini mali hiyo isikufae kitu. Kwa nini? Kwa sababu haujampokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Ilipofika mwaka 2008 nikaamua kumpokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Nilipompokea Yesu mwaka ule wa 2008 sikuwa na pesa tena. Pesa ziliisha. Mwaka 2006 pesa ziliisha zote. Nikabaki tu ni mtu tu, ni mtu tu. Lakini nilipompokea Yesu akanipa hekima na maarifa, akaingia ndani yangu, akanisafisha ufahamu wangu, akanisafisha namna ya kufikiri kwangu, akanitengeneza upya, akanipa na maono. Maana miaka hiyo niliishi nikiwa sina maono, nikiwa sijui kesho yangu nitafanya nini, sijui kesho yangu nitakuwa wapi. Lakini baada ya kumpokea Yesu nilipata maono ya kuwa na familia, nilipata maono ya kuwa na kiwanja, nilipata maono ya kujenga nyumba, lakini kabla sikuwa nayo hayo. Mungu atusaidie sana. Ninapoongea na wewe, nina nyumba nimejenga, nina viwanja, nina mashamba, nina maduka, nina mabajaji, ninamtumikia Mungu. Kwa sababu gani? Amenipa neema ya kumjua yeye, akanipa neema ya kupata mema ya nchi kwa 100% nasema, kwa maana siendi kugonga mlango wa mtu kuomba msaada wa chakula. Wanangu wanapohitaji ada za shule, ninapata pesa kutoka katika kazi za mikono yangu. Halo, jioni ya leo, fungua mlango wa moyo wako, mpokee Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Kama ulikuwa una ukakasi katika maisha yako, kama ulikuwa unafanya kazi haina matokeo, Yesu anataka umpe maisha yako ili akupe kufikiri upya, akupe upya wa ubongo ndani yako, ili akutengenezee cheni ya watu sahihi, watu ambao watakutoa hatua moja kukupeleka hatua nyingine. Hakuna awezaye kufanya haya isipokuwa ni Yesu peke yake. Bwana Yesu asifiwe sana.
Bwana Yesu asifiwe sana. Ngoja nikupe ushuhuda wa ndugu mmoja au wa wadada wawili. Huenda ulishawahi kuusikia, lakini natamani nikushirikishe na wewe jioni ya leo. Wadada hawa walikuwa hawajamjua Yesu, lakini mama yao alikuwa amemjua Yesu, na ilikuwa ni familia yenye uwezo, kwa maana ya kwamba walikuwa wana magari lisilokuwa moja nyumbani kwao. Walikuwa wana magari yamepaki, yamepangana mbele ya nyumba yao, lakini pia walikuwa wanakula wanachokitaka, wanakunywa wanachokihitaji, wanavaa wanachokipenda. Siku moja wakiwa wanasafari, mabinti wa mama huyu wawili wanaenda kwenye sherehe ya kuzaliwa ya rafiki yao. Mabinti hawa walipokuwa wakitoka, mama yao akatoa zawadi ya mayai tray mbili. Akawaambia, wanangu, mnapoenda kwa rafiki yenu kwenye sherehe yake ya kuzaliwa, ninaomba hebu mchukue mayai haya tray mbili mumpelekee zawadi, mwambie na mimi nimeshiriki katika sherehe hiyo kwa zawadi hii, ingali nimekosa nafasi ya kufika kuja kumuona. Lakini mabinti wale kwa dharau wakasema, gari imejaa mama, hatuwezi kuweka mayai kwenye gari huku mbele kwenye siti zetu. Tena wanaongea kwa dharau. Wakamwambia mama, labda ufungue buti hayo mayai uyaweke huko nyuma. Mama yao akawaangalia, akawaambia basi sawa. Akaenda akaweka yale mayai kule nyuma. Baada ya kuweka mayai yale kule nyuma, akawafuata tena mabinti zake, maana walikwisha kupanda kwenye gari. Akawaambia, wanangu, mnapoenda huko msimwache Yesu, hebu nendeni na Yesu awe mlinzi wa safari yenu, awafikishe salama huko mnakokwenda. Wale mabinti wakacheka kwa dharau, wakamwambia, ah, huyo Yesu wako mama, labda umweke kwenye buti huko, sisi wala hatumuhitaji. Wanaongea kwa mzaha mzaha, wanacheka. Mama yao akawaambia, msifanye utani wanangu, ninawaambia kitu cha kweli. Mama anaona kitu, mama yuko serious. Wanangu, msifanye utani, ninawaambia habari za Yesu na nimekuwa nikiongea mara kwa mara. Mnapoondoka katika safari yenu kwenda kwenye sherehe ya kuzaliwa ya rafiki yenu, nendeni na Yesu, msimuache Yesu. Mabinti bado wakawa na majibu ya mzaha, majibu ya dharau, ya kebei. Tunajua mabinti wa kisasa wanapokuwa wameenda kusoma soma kidogo, amemaliza form 4, ameenda kachuo labda chochote tu, akasoma soma miaka miwili mitatu, akitoka huko anaona watu wengine hawana akili, anaona yeye ndo mwenye mawazo sahihi kuliko watu wengine. Kwa hiyo hata mama aliyemzaa anamuona si kitu. Wakamwambia mama yao, ah, wewe Yesu wako bwana mweke kwenye buti huko. Mama akasikitika sana, akaenda ndani, akawaacha wakitoka. Mlinzi akawafungulia geti la mlango, wakaondoka na kuendelea na safari yao. Walipoenda mbele, walipata ajali mbaya, na wale mabinti walikufa pale pale, wote wawili, hakuna hata mmoja ambaye alipona. Wao walikufa, lakini dereva wao aliyekuwa akiwaendesha alijeruhiwa sana. Lakini cha ajabu, kule kwenye buti ambako ndiko waliweka zile tray mbili za mayai, walikuta mayai yote yakiwa mazima. Hakuna hata yai moja lililovunjika, hakuna hata yai moja lililopata crack, hakuna, yote yalikuwa mazima. Kwa nini mayai yalikuwa mazima ili hali wale mabinti wamekufa wote, ili hali dereva amevunjika vunjika miguu yote miwili na mkono mmoja? Kwa sababu Yesu alikubali kukaa kwenye buti, akakaa na mayai, kwa sababu mabinti walimkataa Yesu. Jioni ya leo unapoisikia sauti hii, Yesu anakupenda.
Yesu anakuhitaji. Usiufunge mlango wa neema hii. Usifunge mlango wa kumpokea Yesu, maana amekuja duniani kwa ajili yako, amekuja duniani kwa ajili yangu. Hakuja duniani kwa ajili ya wanyama na ndege. Hakuja duniani kwa ajili ya hivyo vitu. Amekuja kwa ajili yako na kwa ajili yangu. Ndio maana anatoa agizo tuenende katika kila taifa, katika kila jamii ya watu, tukaihubiri habari njema. Atakayeamini ataokoka. Fungua moyo wako wa kumwamini Yesu jioni ya leo ili uokoke, ili uwe salama. Maana ya kuokoka ni nini? Maana ya kuokoka ni kuvushwa kutoka katika hatari ya kifo kuingia katika uzima. Hiyo ndiyo maana ya kuokoka. Na wewe unapompokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, unakuwa umevuka kutoka hatua ya kifo kuingia hatua ya uzima. Unaweza ukawa unatembea lakini wewe ni mfu. Unaweza ukawa unafanya kazi zako, unakula, unakunywa, unalala, unaamka, lakini wewe ni mfu. Mfu kwa sababu gani? Neema ya Yesu haiko ndani yako. Nasema wewe umekufa. Ndiyo, umekufa. Umekufa kwa sababu hujampokea Yesu. Biblia inasema asiyeamini amekwisha kuhukumiwa. Kwa nini utembee katika hukumu? Usitembee katika hukumu, tembea katika neema ya Yesu, maana bado ipo. Unaweza ukaona kama tunafanya mzaha, unaweza ukaona kama ni maneno ambayo kila siku yanarudiwa, yanarudiwa, yanarudiwa. Kumbuka habari ya Sodoma na Gomora. Kumbuka habari ya Nuhu. Nuhu alikuwa akiijenga safina, akiwashirikisha watu walikuwa wakimcheka. Mwisho wa siku mafuriko yalikuja, waliteketea wote na gharika. Kumbuka habari ya Sodoma na Gomora. Mtumishi wa Mungu alikuwa akihubiri habari njema kila itwapo leo, lakini walimdharau, walimdharau, walimwona hafai. Hata malaika walipokuja, mtumishi wa Mungu Ibrahimu aliomba sana, akasema kule kuna ndugu yangu yupo anaishi Lutu. Je, mkikuta watu kadhaa mtaangamiza? Wakasema hatutaangamiza. Je, mkikuta watu 10 mtaangamiza? Hatutaangamiza. Ameanza na watu 100, ameshuka ameshuka mpaka watu 10. Bado malaika wanasema hatutaangamiza. Mji wa Sodoma na Gomora haukuwa na hata watu 10 waliokuwa wakitenda mema. Moto ukashuka kutoka juu mbinguni ukateketeza mji wote, mji wote ukateketezwa. Mungu haangalii wingi wa watu. Mungu haangalii hawa watu ni wengi ni waache, hapana. Mungu anaangalia moyo wa mtu mmoja ambaye amefungua mlango wake kumpokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Mungu haoni hasara kuteketeza Mtunduru yote na Singida yote na Tanzania nzima. Haoni hasara kuteketeza. Anaiteketeza, kufumba macho na kufumbua, imeteketea. Lakini bado neema ipo. Ndio maana unaisikia Injili, ndio maana unaisikia sauti inakwambia fungua moyo wako umpokee Yesu jioni ya leo. Usishupaze shingo yako ndugu yangu, usiufanye moyo wako kuwa mgumu. Yupo Yesu aliyeshinda kifo na mauti. Yupo Yesu aliyeshinda kifo na mauti. Naomba tusimame watumishi wa Mungu.